Patikana kitabu kile cha Waamuzi, Waamuzi sura ya 6 mstari ule wa 11 mpaka 29. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka ule wa 29. Na kwa kuwa tunaanza semina yetu leo, nitafundisha juu ya habari ya madhabahu ya miungu inavyoathiri. Madhabahu ya miungu inavyoathiri kibali. Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetutoa kutoka huko Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiye wewe uliyesema nami. Tazama, tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nitoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo iliyokuwa mikononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom, hata hivi leo iko huko Ofra ya Wabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, kaikate Ashera iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi alitenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema, Gideon mwana wa Yoashi ndio aliyetenda jambo hili. Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Mungu, asante kwa ajili ya asubuhi njema.
ambayo hatujawahi kuiona tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Umetupa nafasi ya kuja nyumbani mwako, nasi tunanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu, tukweze kwa wakati wako. Sema na watoto wako, sema na nafsi zetu Bwana, nasi tuko tayari kusikia neno lako likawe hai katikati ya masikio ya watoto wako. Katika jina la Yesu ninakemea na kuvunja kila roho zinazozuia watu kusikia, ziachie ufahamu na akili zao zipate kupokea katika jina la Yesu. Ukalithibitishe neno lako kwa ishara na miujiza katika jina la Yesu, na neema yako iwe pamoja nasi. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Basi kula tano na jirani yako, mwambie ubarikiwe na Bwana kwa kuja ibadani. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Jina langu kama alivyokwisha kusema mchungaji, naitwa Mwinjilisti Tedy Stephen. Sasa lile la tatu kidogo liko gumu kidogo. Naitwa Tedy Stephen Francois. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu tena kuwepo mahali hapa. Nafikiri nilikuja muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namshukuru pia kukutana na mchungaji wangu, tuliachana siku nyingi naye pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii, na ninaamini ya kwamba kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili ya maisha yako. Katika wiki nzima hii tutakuwa na somo linalosema namna ya kupata kibali kwa Bwana. Namna ya kupata kibali kwa Bwana. Kibali ni kitu cha umuhimu sana katika maisha ya mtu. Ukiwa kazini, ili ukubalike, ufanye kazi zako vizuri, zifanikiwe, unahitaji kuwa na kibali. Ukiwa ndani ya nyumba yako kama mke, mume, unahitaji kibali. Ni msichana unataka kuolewa, unatakiwa upate kibali. Ni biashara yoyote unayoifanya inahitaji nini? Kibali. Kwa hiyo kibali ni kitu kikubwa sana katika maisha ya mtu. Ukikosa kibali, unakuwa na roho ya kukataliwa, unakuwa ni mtu ambaye huwezi kufanya jambo likafanikiwa katika maisha yako. Na kibali ni jambo la kiroho ambalo mtu anapewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, una kibali? Mwangalie usoni, muulize, unacho kibali? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wiki nzima hii tutajifunza hilo somo, na ni somo zuri sana. Tutapenya kila eneo, utajua kwa nini leo ndoa yako haukubaliki tena na mume wako. Utajua kwa nini kila unachofanya hakifanikiwi. Utajua kwa nini unafungua biashara na mwenzako, watu wanaingia kwenye duka hili, wewe wanakuvuka. Na mpaka unashindwa, unatoka nje kuambia jamani, mimi vya kwangu vya bei rahisi, lakini bado hawaingii. Mwambie jirani yako, pokea kibali kwa jina la Yesu. Sasa leo ninazungumza habari za Gideon. Habari za Gideon ni wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wamemtenda Mungu dhambi, na baada ya kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu ya uovu walianza kuabudu miungu mingine ambayo Mungu aliwakataza wasiabudu miungu mingine. Lakini wao wakaingia kuanza kuabudu miungu mingine. Na baada ya uovu waliokuwa nao, ikatokea kwamba maadui zao wa Midian wakaja wakafanya vita nao na wakawashinda na wakawa chini yao. Sasa hawa wa Midian, kitu kibaya walichokuwa wanafanya ni kwamba walikuwa wanawasubiri wana wa Israeli wakishamaliza kulima, wamemaliza kufuga mifugo yao, wakishajua sasa ni wakati ambapo hawa watu wanaenda kuvuna mavuno yao, ngano na vitu mbalimbali, basi huwa wanajikusanya na kualika mataifa mengine ya jirani, na wanakuja wote, wanakuja kuivamia nchi ya Israeli. Ukisoma kwenye Biblia anasema walikuwa wanakuja wanasambaa kwenye ile nchi mfano wa panzi. Yaani jinsi walivyokuwa wengi, wanabeba mazao yote waliolima, wanabeba mifugo yote waliokuwa nayo, hawawaachii kitu chochote, wanabaki kuwa maskini. Kwa hiyo maisha yao yalikuwa ni ya shida mno, kwa sababu kila wanapotafuta, wanapofika mahali wanasema sasa tutastarehe, tumepata chakula, Wamidiani wanaingia, wanabeba kila kitu. Mwambie jirani yako, hakuna Wamidiani huko kwenu? Mwangalie usoni, muulize, hakuna Wamidiani huko kwenu? Kwa hiyo hii ni tabia ambayo walikuwa nayo. Sasa unajua, ikabidi wabuni mbinu.
Kwamba sasa tutafanyaje? Maana kama tunatengeneza chakula kinabebwa, watoto watakula nini? Maisha yetu yatakuwaje? Kwa hiyo wakachimba mashimo, mahandaki ambayo wakishavuna wanachukua mazao yao wanayaweka kwenye mashimo, na wenyewe wanakuwa tayari, wakisikia tu Wamidiani wanakuja, wanaingia kwenye mashimo pamoja na vyakula vyao ili wabaki na chakula. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hata leo kuna Wamidiani. Mwangalie usoni, mwambie hata leo kuna Wamidiani. Ambao wana tabia ya kukuona unafanya kazi, unahangaika, wakati huna hela, hamna tatizo linakuja kwako. Wakati huna hela, hutasikia mama ni mgonjwa. Wakati huna hela, hutasikia tatizo lolote linaloinuka la kuchukua pesa zako. Lakini nataka nikwambie, mafanikio yakishakuja tu kwenye maisha yako, Wamidiani tayari wameshajua ya kwamba huyu amepata mshahara, ya kwamba huyu amepata pesa. Matatizo yanapanga foleni. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie haijawahi kupanga foleni kwako. Yaani siku tu umepata hela, tayari matatizo yamejaa. Unaanza na huyu anaumwa, unatibia we, unamaliza, akipona anashika huyu. Akimaliza unaambiwa nyumbani mama ni mgonjwa sana, unasafiri unaenda unabeba unaleta hapa, unaenda na vipimo we, mpaka akipona hela zimeisha na matatizo huyaoni. We angalia hata wale ambao umefanya kazi zako vizuri, wakati unastaafu unasema sasa nastaafu, nitakula hela yangu vizuri. Ndipo paralyze inapokuja, ndipo magonjwa ya moyo yanakuja, ndipo pressure inakuja. Lengo ni nini? Hela ulio nayo isibaki hata. Na matapeli wataingia hapo hapo. Watakuja wanaanza kukuambia kuna mradi mzuri sana kwa sababu wamesikia hela zimeingia. Hao wote ni wa media. Miradi ambayo inaenda kukuingiza kwenye matatizo. Unatoa hela yako unaingiza humo, inapotelea humo. Muangalie usoni jirani yako, mwambie Wamidiani hawajaja kwako. Hebu mtikise kidogo asijifanye serious, mwambie Wamidiani hawajawahi kufika kwako. Hata saizi hapa kuna watu wana malalamiko kwenye ndoa zao kwa sababu kuna Wamidiani wameingia. Na wengine wako humu humu. Wewe unafikiri mume wako kama hana hela utaona mwanamke anamfuata? Lakini awe na sherehe, utaona mabinti wanavyojipitisha, utaona wanavyomsifia, utaona wanavyojipeleka. Lengo ni nini? Wanatafuta mshiko. Mwambie jirani yako mjini hapendwi mtu, inapendwa pochi. Mtikise kidogo hajaelewa, mwambie mjini hapendwi mtu, inapendwa pochi. Tena pochi yenyewe inapimwa uzito. Mwambie jirani yako hapendwi mtu hapa. Hata kama ungekuwa na sura kama greda, watakwambia yani hakuna mzuri kama wewe hapa duniani. Yaani katika kuumba Mungu aliacha kazi zote, yani alikupendelea, kumbe hamna lolote. Watakubeba hata mgongoni. Wanachotafuta ni hela. Zikiisha hautamuona hata mmoja. Hao mwambie jirani yako hawa ni Wamidiani nao hao. Hebu mwangalie usoni, mwambie jirani yako hauna wewe Midiani. Maana wako wengine wameshikilia waume za watu hapa na hawako tayari kuachia. Alo, niseme nisiseme, nilonge nisilonge? Hebu tikisa mkono wako, tikisa, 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 sema power, sema tena power. Mwambie jirani yako leo Wamidiani lazima waondoke kwenye maisha yako leo. Wangapi wanasema Wamidiani waondoke kwenye maisha yangu? Kama uko tayari piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Wamidiani wamejaa kila mahali. Sasa angalia kitu kinachokuja. Ikabidi sasa Gideoni na yeye yupo shambani chini ya mti wa mwaloni, ameshavuna ngano, anapepeta ngano, anaziweka kwenye mashimo. Ni muoga hujawahi kuona. Wangapi wanamjua Ngujiro? Yaani walikuwa wanaishi maisha ya Ngujiro. Yaani ile unakula unakula ukisikia tu unanyanyuka. Wakipeana signal hao kwenye mashimo. Ndio maisha aliyokuwa anaishi Gideoni. Ni muoga hujawahi kuona. Kwa sababu ya hayo mateso wakaanza kumlilia Mungu, kumwambia Mungu tusaidie, mambo yamekuwa magumu, Watoto wananyang'anywa chakula, mifugo inaondoka, maisha yamekuwa ni magumu mno, tusaidie Bwana. Na Bwana akasikia kilio chao. Mwambie jirani yako, ukiomba Mungu anasikia Bwana. Mwangalie usoni, mwambie ukiomba kwa kumaanisha Mungu anasikia. Sasa Mungu unapomuomba haji tu kwako, lakini anakuja kwa yule ambaye anaweza kutatua tatizo lako. Halo. Kwa hiyo wakaangalia katika ile nchi, wakajua ya kwamba kuna mtu anaitwa Gideon. Huyo ndiye aliyebeba uwezo wa kuwatoa kwenye tatizo walilonalo. Kwa hiyo ndio malaika anaenda anamwambia Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Sasa akashtuka kuitwa shujaa wakati ni muoga. Mwambie jirani yako, wewe ni shujaa. Hebu mwangalie usoni, mwambie wewe ni shujaa. Yaani ni muoga hujawahi kuona. Lakini ndiye Mungu anamtumia malaika, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Akasema mimi ni shujaa. Anamwambia nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Wamidian. Yaani mtu muoga mwenye hofu, kumbe ndani yake ana vitu vikubwa. Mungu anamwambia wewe ni shujaa. Duniani wanakujua kama Gideon, lakini mbinguni jina lako hauitwi Gideon. Mbinguni wewe ni shujaa. Sijui kama ninasema na mashujaa walioko humu ndani. Kama wewe ni shujaa, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, sema amen. Kumbe duniani anaonekana ni mtu lofa, maskini. Anasema nitawaokoaje kabila letu na Israeli wakati mimi katika ukoo ambao ni maskini, ukoo wa Benjamin, sisi ndio maskini wa kutupa, sisi ndio maskini, na mimi ndio kama maskini kadogodogo ka mwisho, nitawezaje? Alafu anatanguliza na malalamiko, anasema kama kweli mimi ni shujaa, nawezaje kuwaokoa watu? Yako wapi matendo makuu ya Bwana aliyotuhadisia baba zetu alipowatoa Misri na kuwaleta katika nchi hii? Lakini Mungu ametuacha, ametutupa. Amejaa malalamiko ndani yake, amejaa hofu ndani yake. Lakini huyo ndiye Mungu anasema wewe ni shujaa. Mwambie jirani yako, hata wewe ni shujaa wa Bwana. Mwangalie usoni, mwambie wewe ni shujaa wa Bwana. Kumbe duniani wanatujua kwa majina mengine, lakini mbinguni wanatujua kwa majina mengine. Mwambie jirani yako, unalo jina mbinguni, wewe sio wa kawaida. Mwangalie usoni, mwambie wewe sio wa kawaida wewe. Kumbe kuna jinsi watu wanakutafsiri lakini hawajajua jina lako mbinguni unaitwa nani. Malaika wanapokuja kwako hawatakuita kwa hilo jina, watakuita kwa jina ambalo linaitwa kule mbinguni. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanaishi katika hali ya umaskini wa kutupa, lakini ndani yao wamebeba utajiri mkubwa. Mbinguni wanamjua kama tajiri. Kuna watu wanaishi katika maisha ya shida ya kutupa, lakini kumbe wao ni watumishi wa Mungu. Inawezekana uko mahali hapa hujijui, lakini ndani yako una kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Amekupa jina la thamani kuliko jina unaloitwa na baba yako. Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie wewe unaitwa nani katika ulimwengu wa roho? Unajulikana kama nani kwenye ulimwengu wa roho? Amen. Mbinguni watu wanaweza hapa duniani watu watakudharau, watakuita majina yote, lakini mbinguni unalo jina. Mwambie jirani yako, jina lako ni nani wewe? Wewe ni nani wewe? Sasa angalia, mtu anaitwa shujaa, alafu ndani yake amebeba uwezo wa kuwaokoa Israeli, wakati yeye ndio mlalamishi wa mwisho, ndio anayelalamika na anamlaumu Mungu kwamba yako wapi matendo yako makuu, yako wapi aliyotuhadisia baba zetu? Lakini ndani yake ana uwezo wa kuondoa tatizo. Na mimi nataka nikuletee habari njema. Tatizo linalokusumbua, tatizo unalolia nalo kila itwapo leo, ndani yako Mungu ameweka uwezo juu ya hilo tatizo. Haleluya! Yale unayoyaona ni magumu kwenye maisha yako, Mungu ameweka huo uwezo, uko ndani yako, lakini haujijui. Hakuna mtu alikuwaga muoga kama mimi. Nilikuwa muoga tena mtu akifa. Yaani akifa hapo jirani, nakwambia usiku sitaki hata kujitikisa, nahisi marehemu atanisikiaje. Kwa hiyo unakaa hata kuhema na hema taratibu, Kama amekufa jirani ndo kabisa nakwambia, yani naogopa. Siamini ndo Tedy huyu anayehubiri injili leo. Lakini kumbe ndani yangu nilikuwa na uwezo mkubwa. Mwambie jirani yako, una uwezo mkubwa sana ndani yako. Mwangalie usoni, usimwogope, unakula kwake. Mwambie wewe una uwezo mkubwa sana ndani yako. Haleluya! Wangapi wanasema wana uwezo mkubwa ndani yako? Kama una uwezo mkubwa, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya! Mwambie jirani yako, wewe sio wa kawaida Bwana, acha kujidharau. Wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu wa maana. Usiangalie umaskini ulionao. Kuna vitu vimeleta huo umaskini kwenye maisha yako, kuna vitu vimekuleta uwe mnyonge kwenye maisha yako, lakini mbinguni walivyokuumba wewe sio mtu mnyonge, wewe sio mtu maskini, wewe sio mtu wa kulialia, wewe sio mtu wa kuomba msaada kwa watu. Mbinguni wanakujua wewe umeinuliwa kuisaidia familia yako, wewe umesaidia kuwasomesha walioko kwenye familia yako, wewe ni daraja kwenye ukoo wako, lakini wewe haujui. Kuna watu hata hawajui mchana wa leo watakula nini, lakini wana uwezo mkubwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ungemkuta kwenye ile taifa, Gideoni ni mtu wa kudharaulika kabisa. Kwanza ukoo wao maskini. Lakini nataka nikufundishe kitu. Baada ya malaika kusema naye na wakajadiliana, unaona akasema kama kweli wewe ni malaika, wewe ni Bwana, ninaomba usiondoke. Akaenda akachukua mwanambuzi akatengeneza sadaka yake akamletea. Na hapo alikuwa hajajua kwamba ni malaika. Alijua tu ni mjumbe wa Mungu ametumwa tu. Alipokuja, maana yake ujue kuna malaika ambao wana mabawa, kuna malaika ambao wanakuja kwako ni kama binadamu wa kawaida, utakutana naye na hautamjua. Mmoja alikutana naye, ameongea naye, amegeuka nyuma, hayupo. Akamwambia, chukua hiyo sadaka yako, mimina mchuzi kwenye nani, weka vitu vyako kwenye mwamba. Akachukua fimbo alionayo mkononi, alivyonyoosha namna hii, moto ukatoka ukaanza kuwaka. Wakati unawaka kwenye ile sadaka, yeye akapotelea kwenye ile miali ya moto. Alipoona namna hiyo akasema, ole wangu, kwa maana nimemuona Bwana uso kwa uso na mimi sitaishi. Alijua atakufa. Mungu akamwambia hutakufa. Alipojua ni malaika wa Bwana, malaika wa Bwana maana yake anamwakilisha Mungu mwenyewe. Aliposikia namna hiyo, akaingia sasa kutengeneza madhabahu ambayo hiyo madhabahu aliita Yehova Shalom. Kwa nini? Yehova Shalom ni Mungu wa amani. Kwa nini aliita Yehova Shalom? Kwa hiyo ujue kila madhabahu ina maana yake, kila madhabahu imebeba cha kwake. Ukienda Kimara ile madhabahu imebeba cha kwake, ukienda Kijitonyama ile madhabahu imebeba cha kwake, Tegeta imebeba cha kwake. Kila madhabahu ina kitu ilichobeba katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Kwa hiyo akasema Yehova Shalom, maana yake nilikuwa hitaji lao ni amani. Akajua amemaliza. Usiku huo Mungu akaongea naye akamwambia, Gideon, sikiliza, hujamaliza kazi, wewe ni shujaa, lakini hujajua kwa nini huna ushujaa wa aina yote, ni unadharaulika, familia yenu ni maskini ya kutupa. Shida haipo kwenu, shida ipo kwamba mmemwacha Bwana, mmeanza kuabudu miungu mingine. Shida iko kwenye hiyo madhabahu iliyosimamishwa na baba yako. Maana kama amejenga madhabahu yake, alikuwa na haja gani ya kwenda kuvunja madhabahu ya baba yake? Tena Mungu anasema hiyo ni ngome. Wewe fikiria, Myahudi ameenda kuanzisha dini yake na Mungu wake ni Baali. Anamwambia nenda ukaivunje ile madhabahu, kakate kate yale maashera. Kwa nini? Kwa sababu kibali chako kimezuiwa na miungu ya baba yako. Hauonekane na hiyo roho ya umaskini unayoiona kwenye maisha yenu ni kwa sababu ya hiyo miungu. Kavunja hiyo madhabahu, ukaniinulie madhabahu mahali hapo, na huo umaskini hautauona tena. Hiyo hali ya kudharauliwa hautaiona tena. Hiyo hofu ulionayo hautaiona tena. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni ushujaa. Halo, hebu mwangalie usoni jirani yako, mwambie ni madhabahu gani inatafuta kibali chako? Miungu mingine inaondoa kibali. Kama unafikiri nakutania, nenda kijijini kwenu ukaangalie watu wote ambao wanaabudu miungu mingine, umaskini umewakalia. Hakuna anayeenda.
Angalia watu ambao wanapenda sana hayo mambo ya kutambika na mambo ya nini, ule ukoo ambao umeshikilia hicho kitu, umaskini unawakalia. Na ndio sasa wivu unainuka kwamba kila anayeinuka wanataka wampige juju. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kwa nini wao wamepata, wewe umepata, lazima wakushughulikie. Ndio maana unapoenda nyumbani kwenye mwezi wa 12, ukifika kwenye maombi, kwa sababu unajua hapa nikikaa vibaya wamenitungua. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie au unaongopa mwenzangu. Na hata wazazi wanajua, ukifika tu wanakuambia mwanangu umekuja, mwangalie fulani, mwangalie fulani. Kwa nini? Wanajua kabisa kwamba mnaporudi, maana mkiendaga mnaenda na majigambo, mkishaenda kule lazima wakushughulikie. Nimewaambia watu wengi sana, wakishaendaga wakirudi, ile jamani, hali ni mbaya sana, hali mbaya, washamdungua. Wewe jirani yako hujawahi kudunguliwa huko? Mwangalie usoni, mwambie hawajawahi kudungua wewe. Au unarudi kila kitu kinaharibika, biashara haiendi, hiki hakiendi, unajiuliza kulikoni? Kumbe ulipoenda tayari wakapiga rada, wakajua kumbe hapa ndipo wanaporingia, wakapiga. Mungu anamwambia shida iko kwenye hiyo madhabahu, vunja hiyo madhabahu ya miungu mingine. Ukishaivunja utaona uwezo wa Bwana na kibali kwenye maisha yako. Akatafuta watu 10 waaminifu katikati yake, wakaenda wakavamia usiku, kwa sababu waliogopa watu, wakaenda wakavunja ile madhabahu, wakajenga madhabahu ya Mungu, wakachukua ng'ombe wao walikuwa wamemwandaa wa sadaka, wakamtoa. Walipomtoa amemaliza, asubuhi wanaamka wanakuta madhabahu ya Baali imevunjwa, imejengwa madhabahu ya Mungu aliye hai, na sadaka yao walikuwa wameiandaa imeshatolewa. Wanauliza nani? Walipopeleleza wanaambiwa ni Gideoni. Mimi naomba nikuulize swali, nani walitoa siri? Nisaidie kuwaza, nani walitoa siri? Maana wameuliza uliza nani amefanya haya, walifanya kwa siri. Ina maana wale wale aliowaamini hao hao ndio walitoa siri, wakasema aliyetutuma tulienda na Gideoni alituambia tukavunje, ndio aliyevunja. Mwambie jirani yako usimwamini mtu duniani. Mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie usimwamini mtu duniani. Huyo huyo unayemwamini ndiye atakayekuja kutoa siri yako. Huyo huyo unayemwamini ndiye atakayekuja kukuangamiza. Mwambie jirani yako usiamini mtu duniani, mwamini Mungu peke yake. Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sema power! Kama unafikiri natania, kauliza wanawake ambao hawajatulia. Nani anapelekaga taarifa kwa waume zao? Shosti yako. Maana unamwamini kila kitu unamwambia. Oh, leo natoka, leo na yako mahali, leo naenda na mahali, kesho naenda mwenzangu, unajua mwenzio ana mchepuko. Mwambie jirani yako usimwamini mtu duniani. Jirani yako siri ni ya mtu mmoja tu. Ikishaongezeka nyingine hakuna siri tena. Kwa hiyo wakatoa siri. Sasa nataka uone ile madhabahu iliyokuwa imekamata. Madhabahu ndio ina nguvu ya kuteka eneo. Madhabahu ndio inayoshikilia, ndio nguvu inayokamata na kutawala eneo. Madhabahu ina tabia ya kukamata nafsi za watu walioko kwenye lile eneo. Ndio maana ukienda mahali tunaenda kuhubiri, tunataka kujua ni madhabahu gani na nguvu imekamata watu maisha yao. Ile madhabahu ikishakuwa na nguvu ndio inakamata nafsi za watu, inashikilia fahamu za watu, hawawezi kujielewa. Ndio maana leo una ndugu yako ambaye anaabudu hiyo miungu, ukienda ukimweleza habari za Yesu hakuelewi, hata umwambie lugha gani, hata aone nini, hakubali. Sema hii ndio asili yetu bwana. Ameshikwa na roho ya uchawi, hakubali hata afanye nini, anakwambia hii ni asili. Halo, mwambie jirani yako leo ni leo, lazima kieleweke na hiyo asili yako. Mwangalie usoni, mwambie asili yako inatoka kwa Mungu wewe, sio kwa mashetani. Wewe uliumbwa na Mungu, asili yako inatoka kwa Mungu, sio kwa mashetani. Sasa angalia ule umaskini ukawashika, wakaishi kwenye umaskini wa hali ya juu sana kwa sababu ya ile madhabahu. Alipoivunja nafsi ya baba yake ikafunguliwa, nafsi yake ikafunguliwa. Saa hiyo hiyo Watu wanakuja wanasema mwanao amevunja madhabahu ya Baali, mtoe tumuue. Kwa mara ya kwanza yeye ndio kuhani mkuu wa hiyo madhabahu, anasimama kumtetea mwanaye. Anasema siwezi kumtoa mwanangu auawe. Kama Baali ni Mungu na yeye amevunjiwa madhabahu na mtu mmoja, amshughulikie mwenyewe. Kama yeye ni Mungu ashughulike mwenyewe. Mtu yote atakayeinua mkono kumpiga huyu na auawe, kwa sababu kama Baali ni Mungu ajitetee mwenyewe. Halo, mwambie jirani yako ufahamu umeachiliwa. Mtikise jirani yako, mwambie ufahamu umeachiliwa. Madhabahu ikishavunjwa ufahamu wako unafunguliwa. Ameanza kujua kwamba kumbe huyu si Mungu. Kama angekuwa ni Mungu akijitetea mwenyewe akawa kinyume nao, na hapo ndio usalama wake. Nataka nikuletee habari njema. Ndipo alipoondoka mahali pale pakatokea vita, wakamfuata watu. Kwa nini? Kibali kimerudi. Kibali kiliporudi watu walimwamini, hawakuona umaskini wake. Akaenda akapigana vita akashinda, na baada ya kushinda ile vita ndio unaona anarudi, watu wanamfuata wa nje, wanamwambia tunaomba ututawale wewe na uzao wako na vijukuu vyako vitutawale. Kwa nini? Kibali kimerudi. Na mimi natamka leo ya kwamba kila madhabahu iliyoshikilia kibali chako iachie. Kila madhabahu iliyoleta umaskini kwenye maisha yako iachie. Kila madhabahu iliyoleta roho chafu ndani yako iachie, ili kibali chako kichanue. Wangapi wanasema kibali changu kichanue? Wangapi wanasema mimi sio maskini? Wangapi wanasema mimi sio mtu wa ovyo ovyo? Kibali changu kinaenda kuchanua. Haleluya! Hebu tikisa jirani yako, mwambie kibali chako kichanue. Wangapi wanasema lazima kibali changu kichanue wiki hii? Kama uko tayari, piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa tunaposema kuvunja madhabahu, hatumaanishi kwamba tunaenda pale kimwili, pale kijijini tunaanza kuingia, unaenda kutafuta madhabahu ya babako, unachukua nyundo na maneno unaenda kukatakata. Hapana. Mwambie jirani yako, vita vyetu sio vya mwili. Mwangalie usoni, mwambie vita vyetu sio vya mwili. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Unapoamua kuomba kuvunja madhabahu hizo katika ulimwengu wa roho, zinakata mawasiliano kati yako na wao. Na ndio maana wengi leo tunawaombea, wanasema tunapambana naye, ameharibu vitu vyetu. Umeharibu, hujawahi kwenda kijijini. Huko huku tu unaporomosha maombi, kumbe vitu kule vinaharibika, madhabahu zinavunjika. Zinapovunjika wewe ndio mambo yako yanatiki huko. Zisipovunjika bado zinakufuatilia. Kuna watu mko mjini hapa, kule kijijini wakitoa sadaka lazima wataje na jina lako. Wanakatakata vile vinyama kama ni makaburini, wanasema hii ni ya Bihudi yuko kule Tegeta hii. Wewe uko unasema kwa jina la Yesu mimi nishajitenga nao. Kule wanakuunganisha kila siku. Mwambie jirani yako kata connection. Mtikise kidogo hajaelewa, mwambie kata connection. Wangapi wanasema kuanzia leo wiki hii kibali changu kitachanua? Kama uko tayari piga makofi, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sema amen. Kwa leo inatosha, simama pale mahali ulipo. Haleluya. Usijione wewe ni mtu duni. Unapoomba utajijua wewe sio wa kawaida. Wewe unafikiri wewe ni mfanyabiashara wa kufanya biashara ya genge, kumbe wewe utakuwa unaenda China, Uturuki, unaenda unafungasha mizigo mikubwa unaleta, watu wanakuja kuchukua kwako. Lakini wewe umeng'ang'ana na kagenge kwa sababu hujajua kibali kimekamatwa. Kikiachiliwa utashangaa maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Funika macho yako. Funika macho yako. Ikiwa ndani ya nafsi yako hujampa Yesu Kristo maisha yako na ungetamani kumwambia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo, funika macho yako, usiniangalie, tafakari ndani ya moyo wako. Mungu anahitaji urudie yeye, uachane na miungu mingine, uachane na ushirikina, umfuate ili ashughulike na maisha yako, na Mungu atasema na wewe. Ikiwa uko mahali hapa unahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujenge ushirika na yeye. Kitu ushirika wako na Mungu, ndipo Mungu anaachilia baraka kwako. Nyosha mkono wako niombe pamoja na wewe mahali ulipo. Hapo hapo ulipo, nyosha juu kabisa.
Fuata sala hii ukimaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Nimelisikia neno lako, nimeliamini neno lako. Ninaomba Mungu unisamehe juu ya uovu wote nilioufanya, uovu wa baba yangu, uovu wa ukoo wangu, uliofunga maisha yangu, uliofunga kibali changu. Leo ninatubu mbele zako, ninaomba rehema e Bwana, nami ninakuja kwako, ninafungua moyo wangu, ninakukaribisha Yesu, ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, maana umesikia maombi yangu, na mimi leo ni mwana wa Mungu, nimeokoka katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu, wewe ni mwana wa Mungu kuanzia sasa. Hakikisha unahudhuria kwenye fellowship, unahudhuria, unakuwepo kwenye maombi. Mungu atakusaidia sana na atakuinua. Nenda kwenye fellowship, ambia niliokoka siku ile ya kwanza ya semina, na Mungu atabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuomba kwa jumuiya wiki hii, wagonjwa walete. Sizungumzi utani, najijua. Mwambie jirani yako anajua uwezo alionao. Na wewe nataka Mungu akupe kujua uwezo ulionao. Kuna watu wako humu ndani wana uwezo wa kumwombea hata maiti ikafufuka, lakini ni waoga, hujawahi kuona. Na wengine wao wanaoteshwa mchungaji, wanaota wanahubiri, lakini hajawahi kuhubiri hata ndege. Lakini ndani yake kuna utumishi na hajijui. Na tumekuwa na mzigo sana kuombea kuinua vipawa vya watu na utumishi wa watu ili wainuke. Kuna uamsho unaokuja, lazima watu wainuke waanze kuhubiri Injili. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mahali popote ulipo, ukiwa na mgonjwa katikati ya wiki, njoo ombea semina. Tunataka tuone matendo makuu ya Mungu. Amen. Lakini pia inawezekana wewe si mhudhuriaji wa semina, na kuomba sana usiache kuja kwenye semina. Tunaomba, maisha tunayoishi na hali tulizonazo ni ngumu sana, si makazini, si wapi. Uchawi umekuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Unapewa nafasi ofisini, watu wanakuloga mpaka kope. Mmoja alikuja akanichukua, wa kwanza amekaa kwenye kiti akaparalyze, na yeye akaitwa ameenda kukaa tu kaparalyze, kwenda kuomba mpaka leo ile hali ikaisha. Lakini ni uchawi. Nikikwambia shuhuda za watu ambao wamelogwa huko maofisini ni balaa. Watu wana mpaka wanataka kuuana kwa sababu ya vyeo. Wakikuona tu una cheo kidogo, lakini una uwezo wa kwenda kukalia cheo chake, nakwambia utakoma. Sasa kama huna Mungu, na watu wengi leo hawataki mambo ya Mungu, wanadharau mambo ya Mungu. Wakiitwa kwenye sherehe wanaenda, kwenye mambo ya kidunia wanaenda, kwenye mpira wa kwanza utafikiri na yeye si yuko kwenye ni mwanachama, hata kadi ya wanachama hana, lakini yuko uwanjani. Kwenye TV yuko pale mpaka saa 6 usiku. Mimi mwanangu mwenyewe jana amerudi si saa 7 ile, naona ndo anarudi. Wewe mpira. Nataka nikuletee habari njema. Una mgonjwa, una shida aina yote, njoo. Na inawezekana unajiona hauna shida, lakini huna kibali. Kuna vitu vimezuiwa. Unaweza ukajiona umefanikiwa, hujafika. Hayo mafanikio ni madogo sana. Mungu ana mafanikio makubwa yako mbele yako, lakini yamezuiwa. Lazima tusimame kuomba. Muda mwingi tutakuwa na maombi sana. Nafundisha alafu tutakuwa na maombi sana ili tufunguliwe, tuanze kuona maisha yanaanza kubadilika. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Nyosha mikono yako juu mahali ulipo. Taomba kwa jumuiya, mchungaji. Kama ni mgonjwa uko hapo, wewe shika tu mahali unapoumwa, utashangaa nguvu ya Mungu itashuka hapo mahali ulipo na utapokea uponyaji. Sema e Bwana Yesu. Toa sauti yako. E Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Wewe ulisema unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Nami nimesimama mahali hapa, nimeliamini neno lako. Neno lako lina nguvu, neno lako lina uweza. Nami ninasimama katika nguvu ya neno hili na ule uwezo ulioweka ndani yako. Mwambie jirani yako, naita ule uweza sasa, naita ule uweza sasa, naita ule uweza sasa ambao Bwana aliweka ndani.
Nafasi yake, kila aliyenyang'anywa nafasi, nafasi iliyochukuliwa na wengine, tunaamuru irudishwe, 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 irudishwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako sasa, ipite ndani yako sasa. Maana kuna mahali unatolewa, maana kuna mahali unaachiliwa. Kibali chako king'ae. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, popote ulipo, toka, achia. Ndio waliozuiwa baraka, waliozuiwa baraka wanafanya kazi kama nini, hakuna chochote wanachokiona. Mungu anakutembelea, Mungu anakutembelea. Kuna watu wamekamatwa mikono yao, hawawezi kushika chochote, wamezuiwa wasione baraka kwenye maisha yao, mikono yao imefungwa. Hivi ninapoongea inafunguliwa, inafunguliwa, inafunguliwa. Hiyo mikono iliyofungwa inafunguliwa, inafunguliwa. Waliozuiwa wasipate chochote, wasifanye chochote kifanikiwe. Leo Bwana aingilie kati kwa jina la Yesu. Toka, achia hiyo mikono. Ndio, kuna kitu kinafanyika ndani yako. Kuna kitu kinafanyika ndani yako. Kuna connection inakatwa, inakatwa, inakatwa ili wewe uinuliwe, ili wewe ukae kwenye nafasi yako, ili wewe baraka zianze kuonekana, ili wewe kibali chako kianze kuonekana. Hiyo nguvu inapita kila mahali. Wewe ambaye umezuiwa kuoa, wewe ambaye umezuia kuoa, huwezi kuoa, watu wanapiga kelele oa, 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 huwezi kwa sababu umefungwa. Leo Bwana akufungue, Bwana akufungue na nguvu yake ikutembelee. Wengine wamezuiwa mabinti kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu wamewafunga, hawana kibali. Kila wanapoenda anayekuja anaondoka, anayekuja anaondoka. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako, ipite ndani yako, ipite ndani yako. Hiyo roho iliyotumwa, manuizo ulionuiziwa, matamko uliyotamkiwa ya kwamba hautaolewa, hivi ninapoongea yanavunjika, yanaharibiwa. Hiyo roho iliyoko ndani yako inayozuia inapigwa, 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 inapigwa. Toka, achia haraka, hautaweza kuvumilia, hautaweza kuvumilia. Hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita, hiyo nguvu inapita. Pigwa, achia, pigwa, achia, pigwa, achia. Achia mwili wake, achia nafsi yake, achia usichana wake, achia usichana wake, achia usichana wake, achia ndoa, achia ndoa, achia ndoa, pigwa, achia. Ndio, ndio. Baada ya semina hii ndoa zikafikike mahali hapa, vigelegele vikasikike mahali hapa, kwa sababu wale waliozuiwa wanaenda kufunguliwa. Ndoa inaenda kufanyika leo. Wale waume ambao walitakiwa kuoe, ambaye yupo alifungwa kwenye ulimwengu wa roho walipomwona, au usikutane naye leo, Bwana akamfungue leo, Bwana akamfungue na ukutane naye kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya ibada hii. Neema yako isipungue katika maisha yao na utukufu wako uwe pamoja nao katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.